Tunahudhuria semina ya mwisho au tuseme washa ya mwisho ya huu mradi wa istep. Huu mradi wa istep ni mradi ambao umesaidia sana kuleta maarifa kwa vijana, na kwa kuanza wamekwenda kutoa hizi huduma za kutoa maarifa kwenye vyuo vyetu vya ufundi vya level ya kati na level ya chini, kwa maana ya VETA na hizi technical colleges, na wamesaidia sana kwenye kuanzisha kozi mpya ambazo hapo awali hazikuwepo za kujenga umahiri kwa vijana. Na kama tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya tano ipo makini sana na swala la kuipeleka Tanzania kwenye Tanzania ya viwanda. Na kama tunavyojua hatuwezi kwenda kwenye Tanzania ya viwanda kama hatuna mafundi, hatuna vijana ambao wataweza kufanya kazi katika hivyo viwanda. Kwa hiyo hii programu ya istep imesaidia sana kwenye kuleta mafunzo na kuanzisha kozi zile ambazo ni muhimu sana, na zote hizi ni zile ambazo zipo katika vile nyanja za kipaumbele, kwa maana mambo ya ICT, mambo ya energy na zile nyanja nyingine ambazo ni muhimu kwa uchumi wa taifa letu Tanzania. Mradi huu ni mkubwa na una thamani kama dola milioni 11 za Canada ambazo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania bilioni 17. Ukiangalia ni pesa nyingi tu na zimesaidia sana katika kuleta ujuzi kwa vijana wetu. Na kati ya programu mpya ambazo wameanzisha ni pamoja na ya utalii ambayo imeanzishwa kwenye chuo cha VETA cha Arusha, lakini vile vile na kozi nyingine kama pre-technology ambayo imeanzishwa kwenye chuo cha ufundi Arusha, na programu nyingine za kilimo zimeanzishwa kwenye vyuo vingine vya VETA. Kwa hivyo kuna kozi nyingine mpya mpya nyingi ambazo hazikuwepo hapo awali, lakini kutokana na huu mradi hizi kozi zimeweza kuanzishwa, tumeandaa mitaala na imeanza kutumika. Kuna baadhi ya mitaala ambayo bado haijaanza katika baadhi ya vyuo kutokana na of course sheria za kawaida tu za kupitisha mitaala kupitia NACTE au kupitia chuo kikuu, lakini nafikiri kwa muda mfupi ujao hii mitaala itatoka na kozi zitaanza kuendeshwa kwenye vyuo vyetu vya ufundi. Kwa sasa serikali, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na vijana wenye ujuzi, inajaribu kuanzisha vyuo vingi vya ufundi. Kwa mfano sasa hivi tayari kuna vyuo katika mwaka huu wa fedha wa 2019/20 serikali imetenga shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kujenga vyuo vipya vya VETA, vyuo vya wilaya na katika wilaya mbalimbali. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kila wilaya hapa nchini iwe na chuo angalau kimoja cha VETA.
Sisi kama chuo pia tumekuwa wafaidika wakubwa sana wa mradi wa istep ambao umekuwepo kwa muda wa miaka 5 hapa Tanzania, ambao umesaidia chuo chetu lakini pia vyuo vingine vya hapa Tanzania. Kama mnavyojua, swala la ujuzi kwa wahitimu wa vyuo tofauti Tanzania imekuwa ni swala ambalo limekuwa linafanyiwa kazi kwa wakati ili kuhakikisha ujuzi kwa wale wanaomaliza vyuo unaongezeka, na kumekuwa na mikakati mbalimbali katika vyuo lakini hata ya kitaifa ya kusaidia kwamba wahitimu wetu wanakuwa na ujuzi na wanakubalika na soko la ajira. Hivyo kupitia mradi huu wa istep pia vyuo vingi vya Tanzania ikijumuisha Chuo cha Taifa cha Utalii kiliweza kufaidika kwa programu mbalimbali. Kwanza kabisa kwa kushirikiana na chuo cha nchini Vancouver ambacho kinaitwa Vancouver Island University, Chuo cha Taifa cha Utalii kimeweza kuanzisha mitaala ya uratibu wa matukio ambayo inaitwa Event Management, na tuna furaha kuambia sasa programu hizi zimepitishwa na NACTE na zitaanza kutolewa mwaka ujao wa masomo ambao ni mwaka 2020 2021. Na sisi kama chuo tunafurahi sana kwamba mitaala hii imekuja katika wakati mwafaka ambao utalii wa mikutano unakuwa sio tu nchini lakini hata duniani. Lakini pia tunaona juhudi za wizara yetu ya Maliasili na Utalii katika kuhakikisha inaongeza mazao ya utalii. Kama unavyojua, nchi yetu imejikita zaidi kwenye utalii wa wanyamapori, yani wildlife tourism. Ni wakati umefika wa kuangalia mazao mengine ya utalii kama utalii wa mikutano, lakini kuna utalii wa meli na utalii tofauti. Hivyo chuo kuanzisha programu hizi zinaendana moja kwa moja na juhudi za wizara za kuanzisha mazao tofauti ambao baadaye kutakuwa na watoa huduma kwenye utalii wa mikutano.
In Canadian terms, it's actually one of our larger programs worldwide. We're looking in the area of about 100, 120 million through all channels every year. And we've been with Partners with Tanzania really since the birth of this country. We've been very close for quite a long time. Currently, we're working in several areas. We're working in health, which is our biggest area. We're very involved with the government as well as civil society organizations in very basic healthcare, trying to bring that healthcare that people need in this country so that they can get their health services in the villages. We're also very involved in education. We're involved in a lot of pre-service training in education. This project we consider actually part of a third area, which is growth. And it kind of crosses with education because skills are very, very, very important for growth. So this project is all about pairing up Canadian colleges with Tanzanian institutes in order to design new programs for young people and even people who are already working in Tanzania that will give them the skills that they need to meet the needs of the labor market.